Neema ya wewe kuwepo leo mahali hapa, basi nikuhudumie moja kwa moja kwa ile prayer point yetu ya asubuhi. Na prayer point yetu ya leo ambayo ndio kichwa cha somo letu la leo, nitasema na wewe kwa muda mchache, alafu tutaingia kwenye zoezi ambalo Roho wa Bwana ametupa. Amen. Andika kichwa cha somo la leo: upako wa kutambulishwa na kutofautishwa. Upako wa kutambulishwa na kutofautishwa. Kitu kikubwa sana siku ya leo, na ni somo kubwa sana siku ya leo. Fungua katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 17. Mathayo takatifu sura ya 17. Nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Umefika? Maandiko yanasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi tukawapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Haleluya. Fungua katika kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja naye. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akisema, Nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Sasa hii story nyingine ya huku chini nimeisema kwa sababu huwa tunaipenda, lakini nilikuwa nataka pale juu pale ambapo panaeleza kwa wale waliotumwa, halafu wakaanza kumtolea taarifa, wakaanza kumtambulisha kwamba mtu huyu anastahili, kwa sababu cha kwanza analipenda taifa letu, lakini cha pili amehusika kulijenga sinagogi. Wanajaribu kumtambulisha yule mtu kwamba huyu mtu amefanya nini, ni nani katika taifa letu, ni nani. Inaelezwa potential yake, umuhimu wake, ni nani huyu mtu. Alafu anatofautishwa kwamba no, kuna wanaostahili na wasiostahili. Huyu mtu tunamtofautisha kwa wale wasiostahili, huyu tunamweka kwenye kundi la wanaostahili. Kwa hiyo hapo tunayaona yale mambo mawili ambayo tunaenda kuyafanyia kazi leo. Cha kwanza, huyu akida alitambulishwa, alafu akafanywa nini? Akatofautishwa. Alitambulishwa yeye ni nani na akatofautishwa, akaonyeshwa kwa namna gani sio sawa tu na watu wote. Usije ukamwona Yesu, usije ukamwona huyu mtu ni kama maakida wengine. Huyu ni akida wa tofauti. Anatambulishwa alafu anatofautishwa kwamba huyu ni akida wa tofauti. Kwa hiyo wale wanaoenda kumwelezea huyu akida wanamtengenezea Yesu mtazamo fulani, jicho fulani la kumwangalia yule akida tofauti na anavyoangalia maakida wengine. Hiyo ndiyo nguvu ya kutambulishwa na nguvu ya kutofautishwa, kwamba inaleta mtazamo tofauti kwa wanaotambulishwa. Unaweza usimjue Pastor Myamba ni nani, lakini umemsikia tu. Alafu mtu akaja akasema, jamani, Pastor Myamba ndio huyu. Ah, ndio huyu okay. Tulikuwa tunamsikia tu kwenye ibada. Ndio huyu. Ah, huyu ndio mchungaji, ndio. Kama tulikuwa tumejipanga hapa wanaume watano, halafu akasema huyu ndio mchungaji. Mtazamo wa wale watu waliotambulishwa juu ya yule aliyeambiwa kwamba ndio Pastor Myamba unakuwa ni wa tofauti. Halafu ule utambulisho unanitofautisha mimi na wale wenzangu niliosimama nao. Yamkini hata ukisema jamani, hii zawadi kachague mtu akumpa, unazo zawadi tano na wanaume wako watano, unaweza ukaonyesha upendeleo kwamba huyu kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu acha nianze naye. Kwa tayari ule utambulisho unanitofautisha ama unamtofautisha ule mtu. Sasa tunaangalia pia, si mara moja, Yesu pia alitambulishwa na Mungu mwenyewe anamtambulisha. Tunaona, tumesoma hapa jinsi ambavyo walivyoenda kwenye ule mlima faragani, alafu wingu likashuka mahali pale, Mungu akamtambulisha Yesu, akamwambia huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Huo ni utambulisho. Hapo akamtofautisha akasema msikilizeni yeye, kwa maana ya kwamba kwa ishu za Mungu msikilizeni yeye. Na yeye pia anajitambulisha, anawajitambulisha kwa Mafarisayo na anajitofautisha. Anasema nyinyi Mafarisayo, mkiniona mimi mmemuona Baba. Anajitambulisha, halafu anajitofautisha kwa kuto kujitenga yeye Baba, Mwana Na Roho Mtakatifu. Asa mkituona sisi tu hawa wamoja, kwa mkiniona mimi mmemwona Baba. Mafarisayo akasema, we leta mawe, leta mawe. Wakataka kumpiga, akapita akaondoka zake. Kilichokuwa kinafanya Yesu apigwe, atake kupigwa na wale jamaa wanaosema ni Mafarisayo, ni utambulisho. Kwa sababu ule utambulisho ulikuwa unaenda kumpa mtazamo tofauti kwa jamii yote ya Israel. Kwa hiyo Mafarisayo, kwa sababu walikuwa wanajua, na yule shetani aliyekuwa nyuma yao alikuwa anajua ya kwamba utambulisho huu utakuwa na nguvu ya kugeuza mioyo ya watu, kwa sababu wamekuwa wakisubiria, wamesikia kwa manabii ya kwamba atakuja Masihi atakayekuja kuikomboa ulimwengu na dhambi zote. Sasa anaambiwa ndio huyu, ndio anatambulishwa. Kile kitu kina nguvu katika ulimwengu wa roho, na ndio maana Mafarisayo walipigana nacho sana asitambulishwe. Hata alipojitambulisha, ameingia kwenye sinagogi akasoma ile Isaya, akasema roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga wanaofanya. Akasema hivi mwishoni, maneno haya leo yametimia. Wakasema unasema? Akasema maneno haya leo yametimia, kwamba yule mliokuwa mnasikia ya kwamba roho ya Bwana i juu yake na Bwana amempaka mafuta ndio mimi. Wakasema unasema? Akasema ndio mimi. Wakamtoa. Kwa sababu ya ile utambulisho, anajitambulisha, ile hali ya kutambulishwa na kutofautishwa. Na Yesu alitambulishwa na Mungu. Tuliposoma hapa, hata alipokuwa akibatizwa, Yohana Mbatizaji pia alimtambulisha. Akasema jamani, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yupo mtu anayekuja nyuma yangu, yeye hatawabatiza kwa maji kama anavyowabatiza mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Hapa akasema huyo mtu anamtambulisha, anasema huyo mtu mimi siwezi hata kufungua gidamu za nini, za viatu vyake. Huyo ijapo mimi nimekuja, yeye alikuwepo kwanza. Anatambulishwa halafu anatofautishwa. Halo? Tunaenda sawa sawa, sijamwacha mtu eh? Lakini tunaona anatambulishwa Yesu na kutofautishwa. Mara baada ya Yohana Mbatizaji akiwa pale anabatiza, Yesu akatokea. Halafu akasema yule niliyekuwa nawaambia ndio huyo anakuja. Halafu akasema hivi, nipo tayari kubatizwa. Yohana akasema no, no, mimi siwezi kubatiza. Akasema no, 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 inakupasa unibatize ili kuitimiza haki yote. Akasema basi njoo nikubatize. Alivyotumbukizwa, maandiko yanasema ametumbukizwa kwenye maji, alivyonyanyuka akatokea hua, akaenda akakaa mabegani mwake, wingu likatanda, sauti kutoka juu ikamtambulisha tena ya kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Inamtofautisha, inageuza ufahamu wa wale waliokuwa wakijua ya kwamba yeye ni mwana wa Yusufu aliyezaliwa kwa Mariamu, mtoto wa carpenter. Inamtofautisha ili watu wawe na mitazamo tofauti juu ya utambulisho wake. Maandiko yanasema kwamba Yesu hakutenda miujiza mingi katika nyumba kwake kwa sababu utambulisho wake haukukaa sawa. Watu wanamuona kama ni fundi seremala, mtoto wa fundi seremala. Haka kalikuwa kanatumwa nyundo, haka kanatumwa misumari, kakanunue pale, halafu kanaleta haka. Leo mnasema huyu ndio mwana wa Mungu, yani tukimwona yeye tumuone Mungu. No, haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo hata kupokea kwao ilikuwa ni shida, kwa sababu utambulisho haukukaa sawa. Kwa hiyo walishindwa kumtambua, halafu walishindwa kumtofautisha kati ya Yesu aliyekuwa akitumwa kununua misumari na Yesu mwana wa Mungu. Walishindwa kutofautisha hapo, wakawa confused. Sasa mtu mmoja anaweza akajiuliza, linatuhusu nini hili sisi la kutambulishwa na kutofautishwa? Sasa nataka nikuambie linakuhusu vipi. Unajua unatambulika vipi? Namna unatambulika wewe kazini kwako unatambulikaje? Utambulisho alio nao mume wako ama mchumba wako ukoje kwako? Je, utambulisho wake kwako unakutofautisha wewe na wanawake wengine? Mume wako anakuonaje? Mchumba wako anakuonaje? Adui akiweka utambulisho mbaya kwa mume wako ama kwa mchumba wako, akikuangalia haoni kama thamani ya huyu ni mtu wangu. Yaani anakuona wewe na sekretari wake kule ni sawa, kwa sababu ndani ya moyo wake hakuna utambulisho wa nguvu za Mungu ambao umeachiliwa, ambao ule utambulisho unakutambulisha wewe na unakutofautisha wewe na wanawake wote duniani kwake. Usipopata huo utambulisho katika ulimwengu wa roho, ndio malalamiko yanakuja kwamba mume wangu ananiona mimi wa kawaida sana. Mmoja akasema hivi, mume wangu ananiona mimi mjinga kweli? Ananiona mimi mjinga sana. Sio kwamba nakuona wewe mjinga. Yamkini sivyo ulivyo. Kwa nini huyu mtu analalamika? Kwa sababu vile alivyo sivyo ambavyo mume wake amepewa utambulisho katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho adui amekutambulisha tofauti na vile ulivyo. Ndio maana umepoteza heshima kwa mchumba wako. Amekutambulisha tofauti na ameshindwa kukutofautisha. Nisikie sana ambao mmeoa na kuolewa, nisikie sana ambao pia hamjaoa na kuolewa. Kwa sababu atakuja mwanaume halafu ndani anapokutazama hivi, huko ndani tunataka nguvu ya utambulisho itoke kwa Mungu. Halafu atatambulishwa, ataambiwa huyu ni mke wako wa ubavu wako aliyepangwa na mimi Mungu kuwa mwenza wako. Hapo hapo atasema hivi, twende twende twende. Unatokea wapi? Unatokea wapi? Ndio mwingine anasema mbona huyu yuko spidi sana? Sio kwamba yuko spidi sana, ametambulishwa na Mungu ya kwamba wewe ni sahihi, hana wasiwasi. Halafu baada ya kutambulishwa amekutofautisha. Mungu mwenyewe amekutofautisha kwamba huyu ni mwanamke bora kuliko wengine. Kwa hiyo spidi yake haina limit kwa sababu ya ule utambulisho. Lakini kama haujatambulishwa, ndio maana leo tunaenda kufanya tukio la kiroho mahali hapa kuachilia upako wa kutambulishwa na kutofautishwa. Kwa sababu kama wewe mchumba wako hajatambulishwa na Mungu kwako, ule utambulisho uliopo kwake juu yako ni wa kipepo. Shetani ndio anakutambulisha. Ndio yule anasema hivi, huyu ni msichana kweli, lakini hatuna uhakika kama ni mke wako. Alafu akikuangalia hivi anaona kabisa kwamba huyu sio wife material. Anaanza kuona kama huyu mbona huyu ni wa kukaa naye tu siku mbili tatu, ngoja ni wa kukaa naye tu. Shetani anatambulisha, anasema hivi, huyu ni wa kukupa company. Hakutambulishi kama future wife, ila anakutambulisha kama ni mtu wa kumpa mtu company. Kwa kipindi wewe unajiona mke, mwenzako anajiona kama mtu wa kupewa nini. Utanielewa tu, twende taratibu. Utanielewa tu. Kwa kipindi wewe umekaa attention yote, mbona sasa hapo ndo anakuja mchungaji, mimi namshangaa mtu ndiye naye. Nini? Huu mwaka wa pili hasemi, kwanza hana haja hata kujua anatokea mkoa gani. Mtu ambaye anakupa company mkoa ajue wa nini? Kabila litamsaidia nini? Katika ulimwengu wa roho umetambulishwa kwake kama mtu wa company.
Wewe umekaa umejiweka kabisa namna hii, unasema ni mimi ngoja tu nianze kuweka hela kidogo hapa ili tambulisha tu, hamna haja sio ya kuhangaika pete. Kanaenda kujinunulia pete yangu namwambia hii hapa wewe ni vicha sio fanya nini. Kipindi yeye anaona huyu ni wa kumpa company tu. Haya mambo ni ya kiroho na tunashughulika nayo kila siku. Kuna mtu mmoja akawa anamhudumia wiki kama mbili, wiki moja iliyopita. Akaniambia, baba, mimi nateseka sana. Akaniambia nini? Akasema hivi, nilikuwa naona kama ni kitu cha kawaida kwamba nikipita mtaani vitoto vinaniita bibi, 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 bibi. Kile kitu alikuwa hajakishtukia mwanzo, hakikuja kama kitu cha kiroho sana. Lakini baada ya kwenda akawa anajiuliza, kwa nini hawa watoto wananiita mimi bibi? Sina mazoea nao, labda ningekuwa na mazoea nao sana. Lakini akasema hivi, kitu kilichomshtua sasa ndio ajue ya kwamba hiki kitu ni cha kiroho. Akawa amepewa aende akakague mahesabu sio kwenye taasisi gani. Halafu akawepo wale vile vitoto vidogo vidogo vya internship vile vimetoka chuo vile. Mmoja akajitokeza akasema, shikamoo bibi. Ndio akili ikaclick, ikasema huyu ameniambia shikamoo bibi. Wale watoto mtaani niliokuwa najua hawa ni watoto, nao wananiita bibi. Ndio hapa akachanganyikiwa. Asubuhi ananiambia, mchungaji, nina shida, naomba maombi. Nini? Akasema hivi, nimegundua kwamba kuna kitu nilikizoea lakini kumbe cha kiroho. Ndio akaanza kunipa hiyo story kwamba mtaani watoto wananiita bibi. Nashangaa kwa nini wananiita bibi, lakini sasa nikajua ni watoto. Hadi hawa mabinti wametoka chuo, ninaenda nasalimia shikamoo bibi. Mbona mimi ni binti wa miaka 28? Miaka 28 anaitwa bibi. Akaja kugundua, ndo akaanza kuconnect sasa jinsi mahusiano yake ambavyo hamnaga hata mtu ambaye ameshawahi kupropose kwamba nataka uwe mke wangu. Halafu watu ni wanaume, ni kama vile wana yani heshima kwa bibi. Sasa alikuwa haelewi kwa nini unajua mtu hata kama anataka kupropose lazima kuna interaction na kautani, lakini watu wanafika tu, habari za leo, asante Yesu, wanapita tu. Kumbe hasa anajiuliza, jamani, hii mbona watu wananiheshimu namna hii, nitaolewa kweli? Heshima imekuwa ni ya kitu kiutu uzima. Kumbe akaanza kuvuta picha, akasema, akaanza kuconnect, wala watoto wananiita bibi na huyu binti ameniita bibi. Halafu hata ndo akaanza kuvuta picha hata shikamoo zao zilivyokuwa na uzito. Unajua kuna ile shikamoo ya bibi unaiachilia ikiwa imeishiba. Akaanza kuona hata zile shikamoo mbona zilikuwa zimekakamaa sana, na wakati mimi ni miaka 28 na hawa kama ni makadirio basi tumepishana miaka mitatu, minne, mitatu, lakini ile shikamoo inayokuja inaonyesha heshima iliyopitiliza. Akaona ni tatizo la kiroho. Alivyokuja, nilivyoongea naye, ndani yangu Roho wa Bwana ananiambia unachokiongea ni sahihi, na mimi nikamwambia ulichokiona ni sahihi, kwamba ndani yako nguvu za giza zimekutambulisha wewe kama bibi. Kwa mahali popote utaonekana kama bibi tu. Kwa issue za kuoa, issue za kuolewa kwako ni complicated, kwa sababu hauonekani kama ni mwanamke ambaye unafaa kuolewa, kwa sababu ndani bibi. Haya mambo hayapo mbali, hata hapa tulikuwa tunawahudumia watu. Kuna kesi kama mbili hapa hapa kwenye hii hall, hapa hapa kanisa. Kesi ya kwanza, kuna mtu alikuwa alikuja kushuhudia hapa ya kwamba walikuwa wanamfuata ni vichaa tu, watu ambao hawana akili nzuri. Mtu anayeokota makopo na anasema, wewe mke wangu, mke wangu, wewe mke wangu, njoo mke wangu, anatoka anakimbia. Sasa shanga, kesho kutwa tena anayeokota makopo chizi anamwambia mke wangu, mke wangu. Akaanza kusema, ishu kwa nini kila siku anaokota makopo Wananiita mimi mke wake. Kwa akagundua kwamba kuna utambulisho fulani ambao adui ameuweka kwa wale wa machizi. Sasa swali linakuja, kama chizi anakuita wewe mke wake, unadhani mwenye akili timamu ataona unafaa kuwa mke wake? Na kesi nyingine katokea hapa hapa, mapepo akakurupuka akasema tumeweka sura ya mwanaume. Huo ni utambulisho. Sura ya mwanaume ni utambulisho. Mtu ana sura ya mwanaume, that means huyu mtu hata akienda sehemu, inapokuja kwenye masuala ya mahusiano, watu wakiangalia wanaona kama ni mwanaume mwenzao. Kwa hiyo ile affection, ile hali ya kwamba huyu ni mtu mwenzangu haipo, utambulisho. Sasa beba hii point kama ilivyo, tuingia kazini kwako, bosi wako, mapepo yamekutambulisha ama ni Mungu amekutambulisha? Hapo kazini kwako wewe unaonekana kama nani? Sasa hii kitu ni mpaka mtu aamue kwenda rohoni, ndio tutaenda pamoja. Lakini kama unachukulia vitu kawaida kawaida ni shida. Kazini kwako, mahali unapofanyia biashara, watu wanakuonaje? Utambulisho wako ukoje? Kwa nini wewe unafanya biashara, wenzako wote wanauza kesh, lakini wewe kila anayekuja anataka umkopeshe? Nikopeshe bwana, nitakuwa nalipalipa kila siku, utakuwa unapita hapa unachukua shilingi 500 500, 1000 moja, halafu unauza hivi napita hivi napita hivi. The way ambavyo adui amekutambulisha kwamba wewe ni wa kukopwa, sio wa kesh. Na hii ilitokea kule Kigamboni Mbutu. Mama mmoja akaja ananiambia, baba mimi napata shida. Nini? Vitenge, napitisha vitenge. Nikaambia kwa nini unakopesha? Akaambia yani kila nikipita nikisema niuze kesh, nikipita tena narudi naambia nakopesha, vyote vinaondoka. Nikauliza, je, ni wote wanafanya? Wakasema kuna baadhi wenyewe wakipita wanajulikana kabisa kwamba huwa wanauza kesh. Wanajulikana. Ni nani aliyewatambulisha kwamba wale wanauza kesh na huyu ni wa kukopesha? Nataka uangalie, kwa sababu tutakapoenda kufanya hili zoezi kuna vitu vitaanza kuonekana kwenye maisha yako. Kuna namna utaanza kuona mabadiliko kwa mchumba wako, utaanza kuona anataka sasa kuenda hatua moja nyingine mbele, kwa sababu tayari ndani ana amani. Ile amani ya ndani imemtambulisha kwamba huyu ni mtu sahihi. Na ndio maana utambulisho ulileta shida pia. Kwa wale ambao mmeshasoma kitabu cha Waamuzi, mnaelewa Gideoni alikuwa adui aliweka utambulisho gani ndani yake. Gideoni anajionaje na mbingu zinamuonaje? Gideoni anasema mimi kwanza kwetu sisi, kwanza hapa mnaniona niko chini ya mwaloni na pepeta ngano. Anajiona dhaifu. Sikiza nikwambie, hauwezi ukapata heshima ofisini kwako kama haujaenda kwenye ulimwengu wa roho na kugeuza utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Namna utambulike ofisini kwako wewe ni nani. Na hili jambo usipolifanyia kazi, zinapokuja zile redundancies, zile za kupunguza wafanyakazi, usijishangae hivi mimi nimepunguzwa. Ni nani aliyetambulisha kwamba wewe ndio unatakiwa upunguzwe? Na yule aliyebaki ana tofauti gani na wewe? Mmoja akawa ananiambia hapa akasema, mchungaji, mimi nashindwa kuelewa kwa nini wengine wote wanapandishwa mishahara, mimi peke yangu sijapandishwa mishahara, na muda mrefu sijapandishwa mishahara. Anayepandisha mishahara ni nani? Aliyewapandisha wengine ni nani? Aliyekuacha wewe ni nani? Lazima katika ulimwengu wa roho kuna namna ulikuwa una utambulisho mbaya kwa mtu fulani anayehusika na hiyo kona. Akaona huyu anastahili kubaki, wengine wanastahili kuongezewa. Utambulisho katika ulimwengu wa roho. Unaweza kukuta mwajiri mwenyewe anatamani mtu fulani amuongezee mshahara, anaona kama mshahara wake hautoshi, lakini mwingine anasema unatosha wewe, kwanza utamzidia sana, kimpa sana huyo ataanza kuwa jeuri. Lakini mwingine anaona huyu aongezewe, jamani tumpe motisha, tumpe motisha, anafanya kazi, tumpe motisha. Mbona na wengine wanafanya kazi au ache kwanza, tutawapa mwezi unaofuatia. Sikiza nikwambie, Kati ya mahali ambapo unaweza ukajikuta hauna thamani hata mtaani kwako ni kama kwenye hii kona, haujajitambulisha katika ulimwengu wa roho. Mbingu hazijakutambulisha. Hata mtaani wanakuona wa kawaida sana. Adui anaweza kukutambulisha vibaya. Wapendwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yapo mapepo kazi yake ni kukutambulisha vibaya katika ulimwengu wa roho. Yanakutambulisha vibaya, yanakuita huyu mwizi. Hata kitu kikiibiwa hapa, yanakutambulisha kwamba we ni mwizi. Siku moja wakati simu zinaingia ingia, tulikuwa tumeenda sehemu fulani kwa ajili ya kazi yetu. Zamani simu kuiba, siku hizi unaona watu washazoea. Zamani ilikuwa ni hata ikiita mnashangaa, mnamshangaa mtu ambaye ana simu yake imeita na yeye haipokei haraka awakomesha. Mtamwangalia mpaka anakozamia. Sio kitu cha kawaida kuwa na nini? Na simu. Mimi nakumbuka miaka hiyo simu ndio zinaingia, nikanunua. Hata sheria za shule kwamba usiwe na simu hazijawekwa kwa sababu simu zenyewe hazipo. Mimi nikachukua zangu simu nikaenda nayo huko Moshi. Nikawa na ile simu inaitwa nini sijui ile Siemens sijui inaitwa ile, kwa zamani sana. Nyinyi mliozaliwa juzi mnaweza msielewe. Zilikuwa zinaitwa twanga pepeta. Sasa niko nayo ile hadi darasani inaita, mwalimu hata wazo kwamba hii ni simu haipo. Anasema hicho ni nini hicho jamani, kinapiga kelele nini hicho? Mwalimu anasema wewe zima saa yako. Zima saa yako. Sasa baadaye kaenda hivyo, headmaster akajua kwamba kuna mtu ana simu haina waya bwana. Anakaa hivi anaongea. Anaongea, nani huyo? Wakaambia ni yule, na kuja kuambiwa ndio yule. Headmaster akaniita sasa, naomba nione. Kwa sababu sheria haipo ya kwamba utamfukuza. Asa naomba nione. Asema inakuwaje? Nilikaa karibia saa zima kwenye ofisi ya headmaster. Alikuwa ni mkali, lakini sikio nilikuwa kama mfalme. Ehe, hii unabonyaje? Kwa hiyo hapa, kwa hiyo ukibonya hapa moja kwa moja inaenda moja kwa moja, ananiambia hii unabonya hapa, unabonya hizi namba kama unavyobonya hii, unabonya hapa moja kwa moja inaenda. Inaandika message na yule, kwa hiyo inatakiwa naye awe na kama hii, naambia inatakiwa awe naye. Ukiandika inaenda kule. Nikamwelekeza saa zima, na hamna sheria ya kusema sasa hiyo simu hairuhusiwi kwa sababu ndio wanaiona kwangu. Kwa nikawa nayo. Na muda mwingine nimekaa nayo shule nzima, niko nayo peke yangu. Nimekaa nayo. Unaweza ukashangaa mwalimu anakuambia, "Nye, unapiga kelele. Wewe Myamba unapiga kelele, njoo hapa." Naenda najua napiga kelele, unafika ofisini nasema, "Nimesikia una simu moja haina waya. Hebu niione." Unamuonyesha, oh, unapiga hapa. Anaishikashika hivi, anawaita na walimu wenzake, nyinyi oneni jamani, ndege hapa hapa, anakuambia nenda. Naingia darasani anajua nimetoka kupewa adhabu, kumbe mwalimu ametoka kuondoa ushamba wake. Sasa ikaja mida ile ile kipindi sasa ndio nimemaliza, kuna tumekutanika hivi, tuko kwenye masuala production. Mmoja aliiba simu. Mmoja aliiba simu. Jamaa mmoja hivi aliiba simu. Huyo mtu aliyekuja na simu pale walikuwa ni wachache tu kipindi hicho. Huyo mtu mmoja aliyekuja na simu, mmoja akaiba ile simu akaenda kuificha. Maana tulikuwa tunavua nguo za hizi, tunavaa nguo za mazoezi. Akaenda kwenye mfuko wa marehemu Kanumba akauficha ile simu mle ndani, ili anapokuja tukiruhusiwa aende aichukue ile simu aondoke naye. Sasa yule mtu ghafla akaangalia akasema, Mungu wangu, simu yangu haipo, simu yangu haipo, funga mlango, funga mlango. Wakafunga mlango pale. Simu inaanza kutafutwa. Cha kwanza tunapiga simu. Ikaanza kutafutwa simu nyingine ili ipige simu ili isikike.
Tafutwa kule ikapatikana simu. Namba ngapi? Wakaanza kubonya. Tong tang tang tong tang tang tang. Inalilia mfukoni kwa nani? Akasema ha ha. Yeye mwenyewe anashangaa anasema jamani jamani mimi sijaiba. Wote wakasema a a. Wewe tunakujua. Wewe tunakujua huna tabia za wizi. Hajajanjaruka. Akasema hamna, hata sura yake tu inaonyesha huyu hajaiba nini? Simu. Lakini akambana jamaa mmoja akasema wewe ndio utakumeiba. Wewe ndio utakuwa mimi sijaiba. Ndio akasema wewe ndio utakayekuwa unaiba. Bahati nzuri kuna dada mmoja alikaa pale akasema hiyo simu mimi nashangaa mnavyotafuta. Huyo ndo alichukua, akachukua pale, akaweka pale. Uliona uliiba bwana wewe. Ulifanya nini? Na kweli baadaye amebanwa pale, amebanwa akasema sasa sikilize, ukiongea ukweli tunakuacha, ukiongea uongo tunakufukuza. Sasa kweli niliiba. Sasa nataka kuangalia jinsi ambavyo kabla ya yule dada kusema watu walishamwambia kwamba wewe hata sura yako wewe unaonekana ni nani? Mwizi. Na yule aliye simu iliyolilia mfukoni mwake wakasema hata kwa kuangalia sura yako wewe sio mwizi. Kwani sura ya mwizi ni ipi? Na sura ya sio mwizi ni ipi? Wangapi walisha interact kwenye maisha yako? Kitendo tu cha kuja hivi kusema, jamani, tuweke simu zetu mfukoni. Huyu mtu atufanye nini? Hatumwamini. Na maskini yamkini hana wizi, lakini adui ameamua kumtambulisha yule mtu kama mwizi. Usipolielewa hili unaweza kuwa unatembea na CV zako kila siku, ofisi hii, ofisi hii, ukitoka unasema hii jizi hili itaka kuja kutusumbua tu. Ila utambulisho utakavyogeuzwa mahali popote unaingia, halafu unatambulishwa hata katika hali ya unyonge ulionayo, Bwana akakutambulisha katika nidhamu na heshima ya ajabu. Ukapokelewa kwa heshima hata ustahili, lakini ukapokelewa kwa heshima kwa ajili ya ule utambulisho wako na kutofautishwa kwako. Come on, kuna mtu ananielewa leo hivi? Na binti mnanielewa? Kitu muhimu sana hiki leo. Na sivyo waume zenu wanaweza kuwa wanawapita kila siku. Alafu ndani anatambulishwa kwamba mheshimu ni dadako. Au? Kila unaposema basi leo nivae, si nifanye hivi, nizibe, si wapi, anasema dada umependeza leo. Dada itasimama kama nani? Kila unaposema labda nifanye hivi, yeye amekomalia kitu hiki kimoja kwamba wewe ni dada. Tena anaweza akaja akaanza kukuambia dada, mimi naomba nikuombe ushauri. Nini? Kuna mtu namuona pale na hisi anaweza akawa mchumba. Na wakati wewe ndio umekaa pale unatarajia kama uwe nani? Yeye anakuona wewe ni nani? Akikuangalia hivi anaona kabisa hafuna fanana na dangu, yani baada ya mimi kutoka, yani kama hata tunapoongea jamani, watu duniani wawili. Sasa angalia, huo utambulisho ukitembea kwa kila mwanaume utaolewa. Ni lazima apatikane mtu atakayetambulishwa kwamba huyu ni mke wako mtarajiwa. Huo utambulisho lazima uje. Swali jingine linakuja, ni nani atakayetambulishwa? Je, hadi wapita njia? Hello. Kuna nyakati unaweza ukakaaga hivi, alafu ukaambiwa waangalie kati ya wale watu wote nani pale anaonekana kama mchungaji. Ukasema yule mchungaji. Hajaongea, hajafanya chochote, unajua yule nani? Mchungaji. Ukiachana tu na udhaifu wetu wa wachungaji kuvaa suruali nyekundu, juu tumeweka sijui nini na tai na maua kibao ni hivi. Ukiachana na huo tu udhaifu tulionao, vya mwilini hatujali sana, tunaangalia ufalme wa mbinguni. Lakini maana muda mwingine nishahudhuria meeting moja ya Ya sisi wachungaji mpaka nikaikana kaza hivi, kwani sisi wachungaji mshauri wetu ni nani? Yupo ama amekufa? Maana anaweza kaingia mchungaji hapa akasema Mungu wangu, ni ua gani limeingia hili? Lakini tu katika hali ya kawaida mtu anaweza akakaa hivi afu katambulisha kwamba yes, yule pale ni mtu fulani. Au hata kama umekaa ofisini, umeshawahi endaga ofisini afu kakuta tu watu wanapita, halafu hujui bosi ni nani. Lakini kuna mtu akipita tu anasema huyu ni bosi huyu. Pita yake, hata fungua yake mlango. Unajua huyu ni nani? Hata funga yake. Bosi huwa haangalii kitasa kilipo. Akikipatia sawa, akikosea sawa, atasukuma, atafanya hivi. Lakini secretary hawezi akaenda nje ya kitasa. Lazima akiangalia ajue anafungua ama afungue, kwa sababu anaweza kadhania anafungua kumbe anagonga. Kwa hiyo inabidi awe makini. Ile hali inamtambulisha kwamba yeye ni secretary. Lakini boss wa mahali pale kuna utambulisho ambao Mungu huwa anaweka hata kwenye mwendo tu. Hata katika kutembea tu unajua kabisa huyu ni nani. Lakini hata atembee vipi kwenye ofisi yake ukamtambulisha, akienda kwenye ofisi ya mwingine hata atembee vipi utasema huyu mgeni. Mwenyewe akipita utasema huyu ni nani? My friend, kile kitu ni cha kiroho sana, sio cha kimwili, ni cha kiroho sana. Na unaweza ukawa na ofisi yako. Juzi juzi hapa nimeenda kwenye ofisi moja ya mtu mmoja na jina kubwa sana. Hawa watu wa designers hawa kama kina nani? Kama kina Noel. Sasa akafika pale, wale watu wakaambia, Pastor Myamba kaa hapa, mwenyewe anakuja. Akaambia, wewe inabidi aje kuhudumia yeye mwenyewe, ndio atakuja kukuhudumia. Katupa maelekezo inabidi aje mwenyewe. Wengine wanapita wanahudumia, sasa wewe anakuja mwenyewe. Sasa mwenyewe mimi simjui. Akaingia pap, sasa mwenyewe ndio huyu. Akaambia sio mwenyewe. Mimi najisemea huyu sie. Akapita mara ya kwanza. Amenisalimia nikajibu kama anavyonisalimia wengine. Amerudi baadaye ikabidi ajitambulisha, akasema bwana, mimi ndio mmiliki wa hapa, mimi ndio mwenyewe. Ndani yangu nikaanza kugundua kwamba pana shida hapa ya utambulisho katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ilitakiwa katika utambulisho ulimwengu wa roho kama umekaa sawa, ila alivyofungua tu mlango, haijalishi amevaa nini, haijalishi yukoje, haijalishi mrefu ama mfupi, ndani yako kuna kliki kwamba huyo yawezekana akawa ni nani. Na ikitokea hivyo, hata wafanyakazi nao watakuwa na ile hali ya utisho, kutambulisha kwamba huyu ni nani. Mwenyewe. Nyinyi mnaniita mimi, wengine wananiita baba, wengine mchungaji. Nilishawahi kuja kuwa train hapa, sema mimi baba. Hamna niliyemtrain hapa. Kuna mtu niliyemwambia sema niite mimi baba. Lakini unakuta kila mmoja ananiita baba kwa sababu kuna kitu katika ulimwengu wa roho kimenitambulisha kwake, sio mimi. Au ulishawahi kuja kusema sema baba ndio nikuhudumie. Baba, kaa hapa nikuhudumie. Nilishaisema hivyo. Lakini kuna kitu katika ulimwengu wa roho kikikutambulisha, watu watakuita jina lako ambalo unastahili. Huhitaji kutafuta heshima kwa akili zako, bali heshima Bwana huiachilia ndani ya maisha yako. Anaiachiliaje ndani ya maisha yako? Kwa kukutambulisha katika ulimwengu wa roho na kukupa hadhi ambayo mbingu inaona unastahili. Kama kuna mtu anaelewa? Wengine tu umekosa kutambulishwa, hata hamkopesheki. Mtu akiangalia anasema naomba nikope 2000. Kamuite kwanza jirani yako aje akuthamini. Bahati mbaya hauelewi haya mambo ya rohoni ya utambulisho. Umeenda kumbeba mwenzio tena ambaye hafanyi nini? Hatambuliki. Mkija sasa, nyinyi wote mimi hata kiasi siwezi kuwapa. Tafuteni tena mtu ngani? Ndio maana sasa mkitaka ninyi niwape, mlete hati ya nyumba, mlete kadi ya gari na gari lenyewe. Nini maana yake? Ndani mmetambulishwa kwamba nyinyi hamuaminiki. Lakini kuna sura zinakuja mpaka unauliza, wewe unataka kukopa? Bwana usinitanie. Unataka kukopa? Sasa unataka kukopa, haina shida, mpeni mjae, mpeni, mpeni. Washangaa yeye mwenyewe anayetoa hela ndo anasema mimi namthamini.
Kwa sababu ya ile utambulisho. Sikiliza nikwambie, hiki kitu usipokishikilia usilalamike. Kwa sababu ulalamishi wake huo unakuwa ni wa mbali, lakini umeanzia mbali. Kuna mtu leo anatambulishwa upya leo. Na ndio maana kuna watu niliwaambia leo, kuna baadhi ya watu niliwaambia usikose ibada ya leo, kwa sababu ibada ya leo ninaenda kukushika kichwa chako tukiachilia nguvu ya utambulisho mpya katika ulimwengu wa roho. Alafu utajikuta kuna watu watakupigia simu, kuna watu sio wajua watakupigia simu, kuna watu ambao ni wakubwa, unajiuliza mara mbili mbili, ni wewe? Anasema mimi ni mtu fulani nimekupigia simu. Unabaki unashangaa kwa ajili ya utambulisho. Hiyo biashara yako tunaenda kuitambulisha leo katika ulimwengu wa roho. Hiyo career yako leo tunaenda kuitambulisha katika ulimwengu wa roho, ili watu wakuamini ya kwamba you can deliver. Lazima watu wakuamini ya kwamba unaweza uka deliver, kwamba you can deliver, kwamba unaweza ukafanya kitu chao na kikafanikiwa. Lazima mtu mmoja afanye nini? Akutambulishe. Hello? Tuko sawa? Tunaelewana vizuri? Lazima mtu mmoja akutambulishe katika ulimwengu wa roho. Na leo tena kuachilia mafuta mahali hapa, mafuta ya kukutambulisha na kukutofautisha. Unaenda mahali unatambulishwa, halafu unatofautishwa. Unaambiwa huyu Yesu ni mtu fulani lakini si wa kawaida. Tayari umetajiwa jina kwamba ni mtu fulani, umetofautishwa kwamba sio wa kawaida. Na nakwambia kila mahali utakapoenda hautakuwa wa kawaida. Hata kama ni biashara ndogo haitakuwa ya kawaida. Kwa sababu ni lazima mtu mmoja atambulishwe katika ulimwengu wa roho. Angalia, Mungu anatuwazia yaliyo mema na kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Mawazo anayotuwazia ni mema, anatamani wote twende kwenye viwango, lakini utambulisho wa baadhi ya watu haujakaa sawa. Kwa viwango vitapanda tu kwa sababu unaenda kutambulishwa. That anointing. Watasema bwana, tutapanga foleni. Oh, mimi bwana niko busy mwezi huu. Haina shida, tutapanga foleni. Kwa sababu gani? Watu wameshatambulishwa kwako ya kwamba bila wewe vitu haviendi. Nataka hiyo hiyo kwako kwa jina la Yesu. Kuna mahali mambo hayataenda bila wewe kuwepo. Kuna watu watapostpone mambo yao, wataahirisha mambo yao kwa ajili ya kumeet timetable zako, kwa sababu hayo mambo hayawezi yakawa mazuri wewe mpaka uwepo. Ushaona mahali unaenda kununua nyanya zile zile, lakini mtu mwingine anasema no, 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 nyanya za kwa mtu fulani ni nzuri. Hujaenda kununua nyanya kwake una wiki mbili. Umejuaje tenga la jana ni zuri? Yeye sio mkulima na yeye anapokea nyanya kutoka huko, lakini unamwambia nyanya za yule mtu ni nzuri. Kwa sababu gani? Tayari katika ulimwengu wa roho yule mtu ametambulishwa vizuri na wewe, kwamba Mungu amemtambulisha vizuri kwako, na ndio maana unaziona nyanya zake ni nzuri hata kama haujaziona. Na wewe unakuwa ni promoter, unavipromote vitu vyake na kuvitangaza pasipo wewe kujijua. Na leo tunapoenda kufanya zoezi hili, watu ndio watakaotangaza vitu vyako, wala hata usihangaike sana. Bwana atakutambulisha ndani ya mioyo ya watu, na watu watapanga foleni, na wenyewe watapanga foleni wataenda kusema kule ya kwamba nendeni mkapange foleni sehemu. Sikia nikwambie kitu kimoja, haiwezekani ukawa wa tofauti kama huo utofauti haujatambulishwa katika ulimwengu wa roho. Ni lazima Bwana akutambulishe kuwa wewe ni wa tofauti. Na ndio maana Mungu alimtambulisha Yesu kwamba ni mtu wa tofauti, sio wa kawaida. Alimtambulisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na kuna mahali utaenda, kuna watu wengine watasema huyu ni rafiki yangu, watasema huyu ni rafiki yangu, msaidieni, ni rafiki yangu. Unaingia kwenye ofisi watasema huyu ni ndugu yangu. Unaingia kwenye ofisi watasema huyu ni kaka yangu, ni dada yangu, msaidieni. Ni utambulisho, kila mmoja anatamani kama uwe kaka yake, ndugu yake kwenye biashara hiyo unayofanya. Come on, kuna mtu ananielewa? Leo utaenda kumuona Mungu, ndio utajua ya kwamba ulitambulishwa nani. Haleluya. Utaenda kujua kwamba ulitambulishwa wewe Ni nani katika ulimwengu wa roho? Hapo kazini kwako, wafanyakazi wenzako wametambulishwaje ndani ya mioyo yao? Wanakuona wewe ni nani? Nikuhakikishie utakuja shuhudia hapa. Nataka watu waje washuhudie kwamba Bwana amewageuzia utambulisho wao makazini kwao. Bwana amewageuzia utambulisho wao kwa biashara zao. Kuna wengine tena kwenye uchumba wao, kwenye ndoa zao, Bwana anaenda kubadilisha utambulisho wao. Utaenda kupata heshima ambayo Mungu ameiweka ndani yako leo. Ile heshima hata kama Mungu ameiweka lazima itambulishwe. Na ndio maana Yesu japo alikuwa ni Mungu, lakini alitambulishwa tena kwa wanadamu ya kwamba huu ni mwanangu. Ni lazima mbingu zishuke ziseme wewe ni mwana wa Mungu. Lazima mbingu zishuke ziseme wewe ni mbarikiwa. Kuna mahali utaingia ambapo wewe mwenyewe utajiona kabisa, kwa macho ya damu na nyama hapa sikustahili, lakini kwa utambulisho wa mbingu nimestahilishwa. Come on, kuna mtu ananielewa mahali hapa? Nasema hivi, tarajia mambo yafuatayo. Ule uchumba ule uliokaa miaka nenda rudi, baada ya zoezi hili utaanza kuona huu uchumba unachukua hatua mpya. Hatua mpya kwa namna mbalimbali. Kuna wengine wata drop na wengine wata raise. Kama aliyopo ni sahihi ataenda hatua nyingine. Nataka uangalie kwenye biashara yako baada ya leo kupaka mafuta mahali hapa. Nini kitatokea kwenye biashara yako iliyokuwa imekufa? Utaanza kuona watu wakikupigia simu wakiuliza, kwani hii ni shilingi ngapi? Ninaweza nikaipata? Natuma bodaboda aje ichukue hapo, kwa sababu Bwana ameshakutambulisha. Bwana amekutambulisha. Na ukishakuwa kwenye upako wa utambulisho, ukishakuwa kwenye upako wa utambulisho, hau struggle tena. Hau struggle tena. Na utajua kwamba ulikuwa na struggle kwa sababu mambo fulani yalikuwa hayaendi, lakini baada ya Bwana kukutambulisha kuna mambo yataanza kwenda. Haleluya. Uko tayari sasa? Uko tayari sasa? Nataka twende tukafanye hili zoezi, alafu baada ya hapo na masuala ya sadaka yatafuatia. Amen. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.